Okay, mtazamaji wa FJ TV, pia nipo na mtumishi wa Mungu, Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Habari ya uzima? Shikamoo.
Salama salama. Marhaba.
Wewe ni mlezi wa wasanii kwenye kanda hii ya Ziwa.
Ndio.
Leo hii hapa Mwanza Hoteli kulikuwa na kikao ama fursa kwa vijana ambao wanafanya sanaa zao kwa ajili ya kumtangaza Mungu, lakini pia kwa ajili pia ya kipato.
Sawa.
Kwenye safu ya uongozi kwanza, kwa nini kama safu nzima wamekaa wapendwa?
Wamekaa wapendwa kwa sababu huu ni mwanzo.
Yeah.
Kumbuka tujafanya uchaguzi na mimi hakuna aliyenipigia kura, lakini wametazama kwa haraka nani atatufaa, nani atasaidia.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi kama mlezi itabidi niitishe kikao kingine cha wasanii wote ili sasa wachague kwa hiari yao wenyewe.
Yeah. Sawa sawa.
Mwenyekiti awe nani, katibu awe nani, makamu awe nani. Sasa hivi tumeweka watu ni kama vile wa mpito.
Wa mpito, okay.
Niseme huu ni uongozi wa mpito, hatuwezi kuanzisha kitu kikakaa kina hengi hengi hivi. Kwa hiyo wapendwa kwamba ni wapendwa ni sawa, lakini baadaye tutafanya demokrasia.
Yeah. Asa mchungaji, huu umoja huu upo kwa ajili ya kusapotiana kwenye masuala ya mtu kaugua ama pia kusaidia pia mtu kupiga hatua kwa sanaa yake anayoifanya hii.
Naam. Yote mawili, yote mawili. Unajua mkishakuwa na umoja mnakuwa ndugu, na tutazidi kufanya vikao vya mara kwa mara.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa kutazamana, mtu anapofiwa, mtu anapougua, mtu anapouguliwa, hili ni jambo la Kitanzania la kawaida, lakini pia kuinuana, hayo ndio tumesisitizana hapo ndani. Walioko juu wawainue walio chini, wawe juu pamoja nao, walioko chini nao wajikongoje. Sasa mlezi ni mchungaji, kwa hiyo mimi ni mzee wa maadili, watapata maadili yote.
Yeah. Ndio, ndio. Kuna vijana wa Bongo Flava, kuna vijana
Sawa, kwani Bongo Flava ni wa shetani, si ni wa Mungu? Bongo Flava wana kazi nzuri sana wanafanya, wana ujumbe mzuri mara nyingi.
wana tamaduni sawa sawa. Wana tamaduni zao kuanzia mavazi. Hii haitokupatia shida katika uongozi wako kwa kipindi hiki cha mpito?
Hakuna haitanipa shida kwa sababu mimi ni baba kama unavyoniona, ni mlezi, alafu ni baba, ni mzee wa kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nina hekima ya kuongea na kila mtu, watu wa aina zote.
Sawa sawa. Yeah.
Sio kwamba kwa kuwa hata mavazi sijui usemi wao kwamba wamelaaniwa. Hapana, hapana, nitaongea nao kama wanangu.
Okay. Wanatumia utaratibu gani kujiunga kwenye chama?
Utaratibu tutautoa baadaye, lakini nadhani through vikao, kikao cha kwanza nadhani nitakita muda sio mrefu tuweze kuelezana utaratibu wote.
Hawa waliokuwepo siku ya leo wote wamekuwa registered au bado? Au watu walialikwa tu?
Hapana, hawajawa registered kwa sababu huu ni wito tu wamefika. Sasa registration ya waliohudhuria ipo, lakini kwamba members ni akina nani, lazima kuwe na utaratibu. Kwanza hawajasomewa katiba.
Okay.
Mtu atajiungaje bila kujua katiba?
So.
Kitakuja kikao kingine cha kuwasomea katiba, kuwafafanulia, watakuwa na maswali mbalimbali, alafu mtu anajiunga kwa hiari yake mwenyewe. Na wakishajulikana wanachama ni kina nani, sasa ni rahisi kufanya na uchaguzi.
Yeah. Bwana, kwa muda mfupi huu mimi nikushukuru sana kwa muda wako kiongozi, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Next time nitakutafuta tuzungumze mambo mengi zaidi.
Amina. Amen.
Okay, shukrani sana. Nilikuwa nazungumza na mchungaji mtumishi wa Mungu Dr. Jacobo Mutashi ambaye pia ni mlezi.
Yo, what's up, what's up? It's your boy, the international DJ from CLOUDS FM, Clouds FM, the number one international DJ. Yes, unaangalia FJTV. Subscribe kwenye channel yako ya YouTube, utapata my exclusive news yote yani. Usikose. Ciao. DJ Diomi. G.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.